Waziri wa Ulinzi wa Israel Yoav Gallant amekutana na wanajeshi karibu na mpaka wa Lebanon na kwamba watawarudisha raia waliokimbia makazi yao kaskazini mwa Israel kwa njia zote. Amesema kwa wakati huu jeshi la Israel litatumia nguvu zote kutoka angani, baharini na nchi kavu. Waziri huyo wa ulinzi amesema. Yoav Gallant amewaambia wanajeshi kuuawa kwa kiongozi wa Hezbollah Nasrallah ni hatua muhimu sana, lakini sio mwisho wa mapambano. Katika video fupi anaonekana akiwaambia wanajeshi kwamba tutatumia uwezo wote tulionao, na ikiwa mtu hakuelewa nini maana ya uwezo wote, ni uwezo wote. Na wewe ni sehemu ya juhudi hizi, tunaamini utaweza kukamilisha chochote, Gallant aliwaambia wanajeshi wake waliokuwa katika maeneo ya mpaka wa Lebanon. Gallant anaendelea kusema kila kitu kinachohitajika kufanywa kitafanyika na kwamba tutatumia nguvu zote kutoka angani, baharini pamoja na nchi kavu. Hata hivyo, wakati huu makumi ya roketi yanarushwa kuelekea katika taifa la Lebanon. Jeshi la Israel limeripoti kuwa roketi 35 zimerushwa kutoka Lebanon kuelekea kaskazini mwa Israel pia. Hata hivyo pia, licha ya kurusha makombora huko Lebanon, lakini wamekuwa wakirushiwa makombora nao katika ardhi yao ya Israel. Jeshi hilo limeripoti kwamba roketi 35 zimerushwa kutoka Lebanon kuelekea kaskazini mwa Israel asubuhi ya leo. Hii imefanywa na wanamgambo wa Houthi ambao wakati huu wameamua kumsaka Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Baadhi ya roketi hizo zimezuiwa huku zingine zikianguka katika maeneo ya wazi, IDF imesema. Hezbollah bado haijatoa maoni yoyote, lakini imeendelea kurusha roketi kuelekea Israel ikishirikiana na kundi lingine la Wahouthi katika siku za hivi karibuni. Licha ya Israel kushambulia maeneo na miundombinu yake, lakini bado Wahouthi pamoja na Hezbollah wameamua kuhakikisha wanarusha makombora kila mahali. Katika hatua nyingine, kundi la wapiganaji wa Kipalestina la Hamas limesema kuwa kiongozi wake nchini Lebanon Fateh Sherif Abu El Amin ameuawa pamoja na baadhi ya jamaa zake katika shambulio la anga lililofanywa na Israel kusini mwa Lebanon. Hamas imesema imeua katika shambulio dhidi ya nyumba yake katika kambi ya Albas kusini mwa Lebanon. Shirika la habari la serikali ya Lebanon liliripoti shambulio la anga dhidi ya kambi hiyo karibu na mji wa kusini mwa Tiro. Ingawa Hamas wako Gaza ambako Israel imekuwa ikipambana nao tangu mashambulizi ya Oktoba 7, pia wapo nchini Lebanon. Makundi ya Hamas na Hezbollah yote yanaungwa mkono na kufadhiliwa na Iran kulingana na taarifa zilizotolewa na Israel. Iran inasema vitendo vya kihalifu vya Israel vitajibiwa. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran ambayo imeeleza kwamba Iran haitaacha vitendo vyovyote vya uhalifu vya Israel bila kuvijibu. Akizungumza wakati wa mkutano na wanahabari wa kila wiki wa kwanza tangu jenerali mkuu katika jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran kuuawa katika shambulio la Israel la siku ya Ijumaa, Kanaan anasema Iran haitafuti vita lakini pia haiogopi. Reuters inaripoti. Maoni yake yanalingana na yale ya kiongozi mkuu wa Iran Ali Khamenei ambaye alisema mwishoni mwa juma kwamba hatua za Israel hazitapita bila kulipiziwa kisasi. Hezbollah ambayo Israel inalenga nchini Lebanon ni moja ya makundi ya wanamgambo katika kanda ya Mashariki ya Kati ambayo inaungwa mkono na kufadhiliwa na Iran. Hata hivyo, mamia ya watu wanahama huko Lebanon, na hii ni kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi. Takribani watu 100,000 wamevuka mpaka wa Lebanon na kuingia katika nchi ya Syria, na lengo ni kuepuka mashambulizi ya anga ya hivi karibuni ya Israel. Na hii ni kwa mujibu wa mkuu wa Umoja wa Mataifa wa kuhudumia wakimbizi Filippo Grandi ambaye ameeleza hayo. Mtazamaji wa The World News, kuna mengi ambayo yanatokea wakati huu katika ukanda wa Gaza, na kutokana na mashambulizi ambayo yanatokea kila upande, watu wanaendelea kuondoka, na ni kutokana na kwamba hakuna namna ya kujificha. Watu wanahofia maisha yao na kwamba wanaondoka katika eneo la Lebanon wanaelekea nchini Syria ambako kuna utulivu kwa kiasi. Nawe unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News.
Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.